Nani wapi mama? Akana.
Guys, hii ndio kuwa kazi ngumu. After kupika, kugawia watu.
We. Ukome.
Sasa hii inakuanga ya expert. Ndio maana wasichana wanapewanga chakula.
Kahoma kanakuja. Tumia malaria.
Kikombe mtu ameshika ndani na matope.
Nyendaje ng'ai maichenderika na mimi nimekula.
Mtu ameshika.
Hii sasa ndio kazi inakuwaga ya
Umekula leo?
Chai.
madhe.
Ama umekula leo?
Hii kazi ni ngumu.
Kusunguka zunguka.
Jana madhe alisahau kijana mmoja.
Kwani hii ya kusunguka mbali meso.
Mm-mm.
Siweke kama self service mtu ajipikilie.
Nataka kijiko ya kushikanisha hii sababu inayekayeka. Imeiva mpaka imekukanga.
Inatakiwa tu chakula mboga itoke jikoni kwa sahani.
Sasa hapa kuna kuwaga na mtihani.
Sio unatuletea masufuria.
Lazima uhesabu hizi sahani ama kuna mtu atasahaulika. So we are many. 1, 2, 3.
Ngoja nipige picha niambie Lukomi. Hawa watu wanakula. Makujanga wala umefugia mumeza.
3. So 3, 4, 5, 6, 7.
Huyu mama anasema yake.
Tena kila mtu amekuja tuna zake.
Wherever. Kwa nyinyi mahali mtaenda mnaleta masufuria tu picha kwa meza.
Unaona wanajeshi wameshafika na makovokovo.
Kwa dining room.
Wanajeshi tu.
You have made this dining room to be kitchen room.
Aki.
Sasa hapo kuna hadi kuku.
Oh, kuna mwingine akaongezeka huko.
Wanajeshi wa chama cha muungano ya ugali wamefika.
Lazima ataweka sufuria kando kando.
Nikwambia usisemange usisemange Chef
Sasa mama.
Wewe
Francisca amemaliza kazi yake.
Mama.
umependua dining room kuwa kitchen.
Sasa hii fish I change nini? I change flavor ya shivambala.
Iko the same bamba.
Kwa usifungue.
The same test.
Ulikuwa unataka ipikwe kando kando.
Hawa watu wataki kununua samaki.
Hii haina shida.
Nani aliwaambia wasinunue samaki?
Fishi mbaya ni ile wanaleta mgongo mgongo wazi.
The business has stopped.
Ibambala.
Why?
Na hii ni kubwa mpaka inakatalia kwa sufuria.
Ibambala.
Sasa the reason as to why madhe anafanya hivyo ni juu akipatia mtu ikiwa nusu atakasirika. Atafikiria yake iliwachwa hapo. So inabidi atumie vijiko mbili asikasirishe jamaa fulani amevaa makopokopo.
Vichekesho zako hizi.
Kuna mtu atauliza mkia yake iko wapi?
Ai,
Sasa madhe, she has to be very careful, eh? Juu wenye anapakulia ndio hao wanamwangalia.
imeiva sana.
Unaona? Unaona ndio hao. Sasa kila mzee ako hapa anajifanya ako busy lakini macho iko kwa madhe.
Hey,
Amepanga line.
hii slang ya wapi?
Sasa bila kuongea kila mtu ashachagua sahani yake lakini haambii madhe.
Na macho tu.
Hii samaki yako iwewe imenishinda hata kupakua.
Ah, iko swali hapa. Iko swali hapa.
Si nyinyi ndio mmeovercook.
Imekatika.
Nyinyi ndio mmeovercook.
Wanasema surprise question.
Mimi sina shida, mimi weka tu hivyo.
Surprise question. Nia.
Hey, Buda, unakatisia hii event bana.
What do this produce?
We, this event is very important.
Milk or honey?
Sasa unfortunately hiyo ndio yangu hiyo.
George.
Sasa mimi mwenye nilikuwa nacheka wenzangu, yangu ndio imebaki kwa sufuria.
Usonge huko ama ukae huko. Mnasimama nini nyinyi? Mkae mkule.
Si umeweka siasa.
Tunakula wewe kijana.
Mimi mwenye nilikuwa nacheka wenzangu, yangu ndio imebaki kwa sufuria. Mungu wangu. Eloi Eloi raba makadhara.
Aloi, aloi hama kadhaa.
Hiyo inaitwa musasu.
Kuna maswali hapa. Ha?
Sijui inatoka kwa ingine.
Useni kuna maswali?
Sasa ona kuna mtu atafaidi nyama yangu.
Kali.
Hey. Ni uchungu.
Handlight bamba.
Ni chungu sana.
Ah,
Ni uchungu sana.
George, utakula hii ama anza.
Please.
George alisema atakula shivambala.
Hiyo tochi ni kali sana.
Ibambala.
Zima.
Oh.
Eh?
Hiyo tochi ni kali sana.
Buda, pia unaangalia ndani ya sufuria.
Where are you looking at?
Hiyo inaniangalia.
Msahola. Ukhola uri. Kumbe Buda pia alikuwa huko. Buda anaangalia kama mkia yake imekatika.
Ah.
Anto wewe ndio ulicheka sana.
Mambo ni ngumu.
Unaona kosi hii maneno yote.
Ni uchungu.
Ni chungu sana.
Ni uchungu sana.
Acha nione. Simebaki zimefika ngapi?
Tuko ume counter to 3 3.
Tuko 6.
So assuming 3 3 tuko 8.
Oh.
Hii fishi mazao ameweka maji mingi.
Mko 8.
Haifai kupikwa hivi.
Tuko 8. I think I bought 9. Was it 9, mom? Yeah, 9 ya madhe, yeye ndiye amepika.
Hii nini haifai kupikwa hivi, si ndio? Hii fish. Kuna vile ulinifundisha.
Ah, ni venye wamepika sana.
Yaani niliweka kando na nikaweka.
Kuna vile ulinifundisha kupika hii fish.
Unajua hii ni nini pedi light.
Abdul was training.
Si mmepika sana, mme overcook.
Shivambala ni shia.
Musakulu nuka obakuku.
Vambala ziko aina moja ni yangu.
Ale kama utapika sana musakulu anasemanga ati ni ngumu.
Wewe mama. Shivambala ni ya nani?
Shivambala ni ine.
Ilikuwa tano.
Hata ni kama nimechukulia zingine ndani.
Ni uchungu sana.
Haikuwa tano, tutasema.
Uchungu sana.
Hii shivambala ina humble watu.
Musakulu atachukua hii.
Acha tuone kama acha tuone mzee.
Wewe kuna furaha yake kuchukua.
Mzee anakulia kwa lipesheni bwana.
Madhe na wewe unapakua unajisahau.
Ah, nitakula tu ene. Mimi nitachukua hii.
Guys, that is the funny thing about this lady. So yeye atapakua kila
Huyo mtu tumbo inamuuma.
Kila mtu achukue sahani yake ndio nione where
mtu a dish.
Na
Yangu ilikuwa wapi?
mahali nimekosea.
unampatianga dawa gani ya tumbo?
Mama yangu umetoa mkia.
Ulisema ni hii.
Si ndio imanzi?
Hii ni ya nani?
Eh?
Ndio imanzi.
Yangu umetoa mkia.
Sio imanzi?
Ndio imanzi.
Mama yangu umetoa mkia kwa nini?
Ah, hiyo dawa ya tumbo.
Ai.
Ishinishe.
This disappear.
Umekula mkia yangu.
Lakini simpakisha kesho, mtamaliza.
Acha niingie simu.
Eh?
Unaona mtihani imekuwa ngumu, ndio hao.
Magoti inaniuma.
Kukulisha moto ndolewa pale nimesahau. Chochi alisema nataka shibambala.
So guys are saying just leave in a table.
Ah, Kalida wewe.
Anafanya measurements.
Leave fold them.
Huyo ndio msanii kwa hii nyumba. Mambo imekuwa ngumu. Anafanya measurement ya mkia mwili.
Hiyo chakula ikiwa Chochi kuchukua hii. Lakini nataka
Chocha anataka
Soli
shibambala.
shivambala.
shibambala.
Ha?
Eh?
We chukua hii food utoke hapa.
Lakini chukua hii.
Si nimekwambia mtihani macho yote ilikuwa ndani ya sufuria. Wanajifanya wanapenda madhe. Kumbe ni sufuria. Sufuria inawaumiza akili. Hey, we.
Interview tumeanguka bana.
Hmm?
Maganji, I think God akitu bless tubuy tu mavambala nyingi hapo pale nilibuy.
Yes, sir. Yes.
Hii shibambala ni 200.
Tuishie nazo.
Mimi naulizanga sokoni.
Peleka nayo. Tukienda nazo Nairobi.
Si zinakukausha, ni za kukausha tu kwa jua.
Unaweka kwa fridge. Unaanika na unakausha.
Fish tutaweka kwa fridge.
Ah, kwa fridge hapana, kwa fridge fish itaoza.
Ah, kwani unaweka for how
Yes.
Itaharibika.
long?
It is better ikiwa fresh, uweke kwa freezer.
Mm. Oh. Alafu unatoa hapo na
Kuna jamaa kwa hapa nyuma yangu anaangalia ile dhambi inafanyiwa fish yake. Roho imeenda. Sikia analia. Madhi, kijana amelia. Amejua umemkosea.
Madhi musasuku khola sonda kando huko alafu oleta mkukungu.
Sonda kando baba. Nataka naona vile nitaitoa. Sonda kando baba.
Nadhani
Sasa nimejua venye nitawaondokea.
mtu alikuwa amesahau.
Sasa
Nitabuy yangu huko, alafu madhizi zako zijanunuliwa.
nini?
Hizo tu fish twako.
Kalida, kaa chini, kaa chini.
Tudogo sana.
Naona umetoka Hauna chakula?
Lakini bado babalate bado. Nimewambia samaki ndio imebaki, lakini omena imeisha.
Hujakula?
Nini zikaisha.
Umekula?
Hapana.
Chakula.
Kalida amekula? Na wewe huwa unakohoa?
Nangoja mpaka mnaota mpaka
So guys, that is how kupakua mboga inakuanga hectic.
Alikufa akikohoa.
Let us George chukua.
Mi niko naoma.
This is the last person, so madhe ndio mtu wa mwisho.
Sasa wewe unamwambukiza,
Chukua.
She's always like that.
Nachukua.
Yeye ndio jipakulia wa mwisho.
Sawa.
Okay?
inaweza kuwa blood group ya huyo na wewe iko sawa.
But mtatusamee leo ime overcook kidogo.
Sasa ukishikwa na ugonjwa ama yeye akishikwa pia atakuambukiza.
Lakini hii ndio kitu yenye inakuanga tamu kwa fish. Hii.
ndio ifunguliwe.
Inaitwanga msasu.
Let us pray.
Unajua mimi nafikirianga chini ya meza.
Tuombe.
We tunaomba.
Kalide, tulia tuombe. Asante Yesu mwana wa Nyasaye Baba Mtakatifu, tazama nimeandaa chakula mezani Yesu Mfalme. Tazama ni mimi na watoto wangu Yesu. Tupe uwezo wa kukula Yesu. Chakula kiweze kutupatia nguvu Yesu za kuishi na kuendelea na kutumikia milele. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule juu mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamea.
Tupe leo mkate wetu makosa yetu kama tunawasamehe waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Asante Yesu.
Amen. So guys, karibuni.
Amina.
Haya.
Hebu na.
Tunataka kwanza kuswaga ugali.
George.